Mwanzo wa ngoma ni lele, na kama jinsi wabunge hawa kutoka mkoa wa Kati walivyocheza, kilele cha kelele zao kisiasa kilifikiwa walipotulia na kupanda kwenye jukwaa, lengo kuu likiwa kumpigia debe naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta kama kinara wao mwakilishi katika mkoa wa Kati. Haya yote ni katika mtazamo wa mikakati za kisiasa za uchaguzi wa mwaka 2012.
Sasa sisi tunajua na tutakufuata tuongoze, utufikishe 2012. Tumeangalia tena tukaona kitu ya kwanza ni kushikana, ya pili tuwe na kiongozi mmoja.
Wabunge hao walitoa mwito kwa Uhuru Kenyatta kuwa mstari wa mbele kuzungumza na viongozi wa mikoa na kanda zingine kama njia ya kuunganisha taifa.
Anegotiate na Wakamba, anegotiate na jamii ya Rift Valley, anegotiate na watu wengine, mbora tuwe kwa serikali mwaka wa 2012.
Tunataka kwenda mbele tukiwa kitu kimoja kama jamii ya Mount Kenya, lakini tunataka kwenda mbele tukisema ya kwamba tuko tayari kufanya kuungana na jamii zingine.
Huku haya yakijiri, wabunge hao hasa kutoka mkoa wa Kati walipuuzilia mbali wanasiasa wengine wasiomuunga mkono Uhuru Kenyatta, wakidai kuwa mipango yao ya uongozi itagonga ukuta.
Uhuru, you are the undisputed. Hakuna mwingine. Wachana na hao wengine wanazunguka zunguka kuzunguka zunguka kuzunguka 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 kuzunguka.
Sisi hatutaki mtu mwingine Central Kenya, tunataka Bwana Uhuru.
Nataka niwahakikishie wajumbe wenzangu ya kwamba tutafanya kazi pamoja nanyi, tutashirikiana pamoja nanyi.
Na huku siasa za mkoa huu zikionekana kuendelea kutokota, waziri wa sheria Martha Karua, ambaye pia ananuia kuwania urais mwaka 2012, amesema hatatishika kamwe na kuwa Wakenya hawana haja na siasa zenye mtindo wa urithi wa nyadhifa.
I don't think that Kenyans will be enticed to build dynasties. Every individual must be judged by their track record.
Ni mwanzo tu wa kinyang'anyiro na wanasiasa wakijipanga kuwashawishi wapiga kura mwaka 2012, kila mara kukiwa na vita vya maneno na mistari za kejeli. Peter Moss, KTN Leo.